Barikiwe.
Izina lya Bwana likwaziwaje?
Haleluya, Chitipa Malawi, haleluya.
Haleluya, Chitipa Malawi.
Tumeleta habari njema za ufalme wa Mungu.
Kwiza linongwa inyiza isyo bumwana bwa
Hizi siku tatu ni za matendo makuu ya Roho Mtakatifu.
Iyo isiku sina sita sote ibana sote paikuwa ikiswiwo.
Watu waliofungwa na nguvu za giza na magonjwa wataenda kuponywa.
Wasiwa bapinyiwe nishampina nikamyo bayamba kusatuka.
Bwana ametutoa Tanzania kuleta ukombozi na msamaha wa Yesu Kristo.
Uyesu isute na batu batala inongwa isyaku ukuhobokeliwa ni Yesu Kristo.
Naomba ualike jirani yako, rafiki yako kesho kwenye ibada hapa.
Tulipakuluzu kuti kamubuse uwa mwinu kuti pali imbombo pano.
Ninaitwa Bishop na Mwinjilisti George Musa kutoka kule kusini mwa Tanzania, Mtwara, Tanzania.
Ne George Musa, Bishop George Musa ukufuma kumutwala Tanzania.
Huu ni mwaka wangu wa 35 nimekuwa nikihubiri habari njema za ufalme katika dunia hii yote.
Uyu umwaka uwa amaka gatatu amaka sete wogenda abakurumbirira kulikanya inongwa inyiza.
Kwa hiyo watu waliofungwa na dhambi na mizimu na magonjwa walete hapa, Yesu ataenda kuwaponya.
Kubawuse wesiwe apinyizwe isyampina bali butulanongwa mwisa na tope itabuchala yubasatura.
Walete walioshindikana wote hapa kesho.
Kubabuzu kuti choto chipala lore indabi apa
Kwa sababu leo ndio tumechelewa kidogo.
Chifukwa ile patwa chadwa panati
Tumefuatana na mke wangu pamoja na binti yetu.
niza pano numama pano nu alinipamba ila mumissionary.
Kwa hiyo nilitamani watoto wadogo kesho, kama ingewezekana saa 4 asubuhi mngekuja hapa.
Haleluya. Mwimba mwe bana bati indabi imwe bana nyobe mumwanya mwe bana mwe bose mwe bana
Muje saa 4 asubuhi.
bati mwiza pano pateni mwiza lubiro
Yeye ana huduma ya kufundisha watoto.
umwa nino inua mkono
Atasema mwenyewe.
akwizukumirira akwizubaletera mwe bana imwe alakwiza nene nimwe
Kwa hiyo watoto wote asubuhi walete hapa.
nakolamo po uchiwala chiri kunena.
Mwinjilisti Gloria azungumze na mishonari aseme machache.
Aha, penye aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Uyesa pali wanje nuru wanje.
Yesu asifiwe.
Uyesa pali kwanje.
I'm so happy to be here.
Ane kuhoboka sana pakuwa pano.
I'm very happy to see most of the kids because I love kids a lot.
Mwe bani mwe mbagate sana mwe nahoboka babanya mwe bani mwe alibikani nyobe.
So I'll be happy more to see you guys tomorrow morning.
Bati ndabi tizawoke bati ndabi ndabi panda ndabi mwize mwe pano abatungira mwe mwiza nene na gamo ni mwe mwibwa.
We are going to play, we are going to have some gifts for you and prayers.
Bati mwe bali kuwaputira bali bapani paso.
Kama alivyosema, kesho watoto wote walete, atakuwa na zawadi nzuri ya neno la Mungu, lakini watakutana na zawadi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Gloria.
Bakuzukomana ndafuma kwa Mungu chala Gloria.
Kama masaa mawili atahudumu kwa ajili ya watoto wadogo.
Ama awa ziyabira kusoma biza kuba manyisya mwe bana.
Na sisi tutakuwepo hiyo asubuhi kumsaidia kwa ajili ya kuomba, kwa sababu kuna watoto wengine wana mapepo, wengine wanashirikishwa uchawi bila kutaka.
Mwe banimwe bakusoma putira wose bakuja banyamura ubusiku wose bakubanyamura abampepo bakusoma putira no kubanyamura sona mwibwa.
Kwa hiyo tutawaombea kesho.
Eno kwenye chamuchizi bakumuleta na wakunafka imbombo.
Huyu ni mchungaji na mhubiri na mwinjilisti mwenzangu Imelda, tunafanya naye kazi huu mwaka 34.
Uyu muvangelist mulumbiriri yotwalomba amakana wepe 34.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwe Yesu atini kwanje.
Haleluya.
Ameni.
Tunawapenda sana watu wa Chitipa.
Tubalante sana abantu ba Chitipa.
Jina langu naitwa Imelda George.
Izina lyane kwitizwane Imelda George.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Mbokizwe sana mwana Yesu.
Nimetokea Tanzania.
Mfumite ku Tanzania.
Tumekuwa tukimtumikia Mungu kwa nchi mbalimbali.
Twadiye tukumuwombera Chala akwenda mu vyisu ivyalekanalekana.
Tunamshukuru Mungu ametupa neema tena ya kuja mahali hapa.
Tumusavye soni Chala pakutupa umwabi uwakuti ubwira ubwati twize sona pano.
Atkinson apendeza.
Tumekuwa tukitumika kwa pamoja, mimi na mume wangu pamoja na mtoto wetu wa mwisho huyu.
Twadiye tukubomba imbombo ya Chala poka n'umulume wane poka n'umwana wane umulindu yuno.
Amezaliwa mwaka gani?
Tunao watoto watatu na huyu ndi mtoto wetu wa mwisho.
Tuli n'abaana 5 na yuno yo mwana witu uwa bumaliro.
Nimefurahi sana kuwaona watu wa Chitipa
Mwana ukobaka sana pakubenya mwe bantu mwe bachitipa.
na watu wa Tanzania wanawasalimia sana.
Bantu aba ku Tanzania babaramuka manja manja, Tanzania babaramuka.
Amen. Salamu kutoka Tanzania.
Pokera kulamuka kufuma ku Tanzania.
Tunamshukuru Mungu, tumeleta habari njema za Yesu.
Tumusazi Chala twabaletera inongwa inyinza izya Yesu.
Yesu anayeokoa na kuponya.
Yesu yo akupoka sona kupozya.
Yawezekana umewahi kusikia habari za watu wengi,
Zimenye ruba wivga he ipangi zikakuyana bantu abinji.
majina makubwa sana katika nchi hii,
Amazina makuru babafumukizwe mu chisu chitu muno.
lakini tumeleta jina linalopita majina yote, jina la Yesu.
None twiza n'izina, izina ilya pamanya lyalichita amazina wose.
Usiku wa leo
Ubusiku bwira tenderere.
Yesu anaenda kukutana na shida yako.
Ujesu apa komana ni ntamyo yako.
Kwa hiyo
Iurumo wako sona kama kukaribisha banji.
Yesu anaenda
Ana takusala.
anasema anawapenda wanaompenda,
Akuti baganite bo bakunkana.
tena wanayemtafuta kwa bidii watamuona.
Bose bakumulondera n'umoyo wose bakuyu kumwenya.
Na watu wa Chitipa tuko mahali hapa kwa ajili ya kumtafuta Mungu.
Watu bachitipa tuli pano chifukwa cha kumulondera Chala.
Tumeacha nyumba zetu usiku wa leo, tuko mahali hapa
Twale kutwaya twitu syanyumba na bapendi bitu lole twiza n'ubusiku pano.
kwa ajili ya Mungu aliyetuumba.
Chifukwa cha Yesu yatupelite.
Fungua moyo wako.
Iguru moyo wako.
Mungu ana upendeleo.
Uyesu atakusala takwenye zinkope.
Yawezekana una shida mbalimbali,
Singabombo kutuli nitami zyalekanalekana.
yawezekana una matatizo,
Uli nitamyo.
anaenda kukutana na shida yako.
Ayukomana nitamyo yako.
Fungua moyo wako, yuko mahali hapa.
Iguru moyo wako alipanapa.
Mwanadamu anaweza kukukataa,
Umuntu angakukana
lakini Mungu hawezi kukukataa.
loluchala tangakukana.
Yeye anakupenda.
Umwana kuganite.
Haleluya, mbarikiwe sana, mbarikiwe.
Ameni. Musayi wangi tuchala basaye. Amen. Utatu chala basaye mutakwini kinyombe.
Amen. Barikiwe sana. Basi kipindi hiki kwa muda mfupi kabla tujafanya maombi
Ameni. Mwepatai nifu bino patiri kuputa.
ya kufungua mkutano wetu rasmi,
Uwa kwiuru rukomano rwitu.
niwe na neno fupi tu la kufungua mkutano huu.
Nkulonda ime na mazu ya ringa buro akwibura urukomano runo.
Najua wengine mnatamani kwenda kupumzika, lakini mmeacha kazi zenu.
Zimenye mwabamo muronda mepa kuona mware kimbombo zinyu.
Kama unaweza kukaa, unaweza kukaa. Kama utasimama, uwe huru.
Para ukwenyingimirira imirira rona mkwengikara ikara utakapaswe na tonda wimirire oro wikare chosunga ufasa nacho.
Kama nilivyosema kwamba siku hizi tatu
Ngati mone naye kuti amasiku ano gatatu.
ni za kuondoa matatizo sugu yanayokusumbua,
Twapa kumalana ni ntamyo zyo zikakatile zyo zikutamya.
na nguvu za Mungu ziko hapa nyingi sana jioni ya leo.
Na maka chala ayiji sana yali pamalo gano.
Hata kama kuna roho za mizimu zinakusumbua,
Napo kuna majimu izya pepo izya alizalekanalekana.
umelogwa, umetupiwa mikosi na balaa,
Rumba wakutipite uli ni mikosi yalekanalekana.
siku ya leo na siku zingine zote lazima ufunguliwe.
Lali siku lilelo n'amasika yangi gano. Ile pakutusatu kama sikana tupote.
Kuponywa ni haki yako.
Ukupala orukupona kweye chako.
Kufunguliwa ni haki yako.
Wewe kwene rupore vyako.
Usikubali ndugu yako ni mgonjwa, yuko nyumbani amelala, usimlete hapa.
Wewe yanatu yamukosana natangiza nayo mubinu yari ni ntanyo indabi wachamukosana rwisha wishe na wepe.
Mlete hapa.
Mureti ndabi pano.
Yesu atamtendea mema.
Yesu ayumubomberi visa.
Yesu atamponya.
Yesu ayumupoka.
Nisome neno la Mungu kwa ufupi,
Lekemerenge izye chara mwabufupi.
alafu nataka tufanye maombi kwa wote.
Sona kurenda sobo tupute.
Nieleze kwa ufupi tu Yesu alikuja kufanya nini.
Leke lingane chintu chinandi buru kuti Yesu akiza pabomba choni.
Ujumbe wangu unasema Yesu alikuja kuokoa na kuponya,
Yesu akiza pakupoka nukutupurumusia,
yaani kutuokoa na moto wa jehanamu,
ukutupoka kumoto owa kugahena,
lakini kutuponya roho zetu na miili yetu.
sona nukutuposia pamabili gitu.
Kwa hiyo alikuja kutenda mema.
So akiza pakubomba inyiza umupakeri Yesu
Yesu, ili usiteswe tena na shetani,
ko tutakatamiwe sona no Satana, utakaime sona na balozi,
usiteswe tena na wachawi, kwa sababu Yesu atakuwa ndani yako.
chifuku Yesu aikuwa mukasi mwako.
Tutasoma Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 38,
Twapa kuverenga mu Acts mu mbomba zya batumiwa chapter sura
alafu sura ya 10 mstari wa 38.
10
10 chapter 10, alafu mstari wa 10
na Yohani 10 no verse ya 10
na Luka 13 mstari wa 16
na Luka
chapter
chapter
13. 13.
13 verse 16.
verse 16. Tutasoma hiyo mistari mitatu.
Twapa kuverenga amavesi gano watatu.
Matendo 10:38 nasema hivi, habari za Yesu wa Nazareti,
Impango ya Yesu wa Nazareti
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
utata uchara kampakira mafuta
na nguvu, naye akazunguka huko na huko
na mata mo akazungulira kenda pano na pano
akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa
akuwona impombe nyiza nukusatura bose bapinyiwe na Satana,
na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
papo Yesu akawapoka nawe.
Yohana 10:10 inasema mwivi haji ila aibe
Ibaibe likona Satana umwiba akwiza pakwiba, akwiza pakugoga nukunanga.
na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja
Lore ine niza ukuti iwe ube n'ubumi,
ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
soni ube n'ubumi ubwakuzala ubwinji.
Luka 13:16
Mwa Yohani 10 verse 16
inasema, na huyu mwanamke
na likuti po umukolo yuno
aliyewazaa Ibrahimu,
yo akane aka umwana uwakwenda mu Abrahamu
uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18,
yuno yo usatana kamupinya ama aka 18
hii haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato?
kimba atabayi kuti asatuke
Nizungumze kwa ufupi sana.
kulonda nena ula mwa bufupi.
Yesu amekuja kufanya nini duniani?
Uyesu isitapakuwa macho pachiso.
Yesu tumehubiriwa sana,
Uyesu twarumbirira bingi baturumbirira sana, twibwe sana inongwa zyache nivye ilero usiku buno
tunasikia habari zake sana. Nisikilize usiku wa leo. Makusudi ya Yesu kuja duniani
ukulonda kwa Yesu pakwiza mkristo pakutupoka kwa tutakaye kumoto,
ni kutuokoa tusiende motoni, kwa sababu sisi wote kama kondoo tuliopotea.
chifukwa iso sobosi swela tukasobera
Baada ya Adamu na Hawa kukosea,
pakukwendelera bu Adamu no Eva bananga
tukawa tumefarakana na Mungu, tumeachana na Mungu.
tukiza twarekana ukamu butaka baswana nuchala
Kwa hiyo Mungu alichokifanya, nafsi yake ya pili akabidi abebe mwili
potuchala kabomba chikashendu kuliporeke une ivare umubiri abe numu plani ya charu kutiwa wendele pakutamiwa
aje duniani. Sio mpango wa Mungu wewe unywe pombe,
wetebwiyele bwachala patube kumwera mapere tati Yesu atingiye
sio mpango wa Mungu. Una kifungo cha dhambi.
uli ndumupinyo wa mbili
Sasa ukimkaribisha Yesu jioni ya leo,
lona twamukaribisa Yesu chamabwira chino akusatura akusatura ukuba wemwabuke no mbibi
anakufungua, anakuweka huru, unakuwa mshindi juu ya dhambi, unakuwa mshindi juu ya shetani.
ukuba na mako kumupanu Satani.
Shetani hakusumbui tena kwenye dhambi.
Usatana takutame sana ni mbibi.
Unakuwa
Twiza mipango ya Yesu,
zenye ukombozi, zenye msamaha, zenye upendo.
ipango lya mupoki, ipango ilya ilya lugano.
Yesu ana upendo na wewe.
Yesu akuganite,
Yesu ana msamaha na wewe.
Yesu akuganite,
Anataka kukusamehe jioni ya leo, hata kama umeua, hata kama umeroga.
akulonda akuhobokelele na popo bukagoka na popo bukaba we mulozi mwifisi lero
Nisikilize leo, Yesu amekuja Nazareti
Akuti pangu ya Yesu.
ambaye Mungu amemtia mafuta.
Uyo Yesu uchara mupakita mafuta.
Maana Yesu alipewa uwezo na mamlaka.
Papi Yesu akapewa masaza na maka.
Alipokuja duniani alikuwa amekuja kwa kazi moja
No isa mchisu. Akiza pambambo ya nukupaka nukupaki mpina.
na kuponya magonjwa. Kwa hiyo kupona ni lazima,
Po ukupaki mbili moja paito.
hata kama una magonjwa ya kushindikana jioni ya leo,
Na pa ume ni mpina zote kupona.
Yesu yuko hapa.
Ujasa lipano.
Ukimkubali tu ataingia na kukusamehe.
Itikisa buro. Akwingira nukuhobokera.
Dawa ya kupona ni wewe kumkaribisha Yesu.
Umulembo wa kupora kwa kumwitizu Yesu baraingira akuhobokera.
Akiingia anakusamehe, maana alidhihirishwa ili azivunje kazi ya shetani.
Chifukwa akayimba kuti ananga imbombo za Satani.
Shetani hana uwezo ukiwa na Yesu.
Usatana tena masaba barawala ni Yesu.
Ukimpokea Yesu jioni ya leo, ukiokoka jioni ya leo, shetani hatakuweza, hata kuchezea.
Parapokea Yesu amabira. Ile lili para wapokwa. Usatana tena kukwanike. Te akwangasye.
Utachezewa na majini, utachezewa na wachawi.
Te amajini yakwangase. We abara zitebe kwangasya.
Wachawi akikuona atatetemeka, majini akikuona atatetemeka, kwa sababu una Yesu.
Paramura zakwenya visitete. Amajini para wakwanya kutete. Papuri ni Yesu.
Kwa Chitipa Malawi, Yesu amekuja kuwaweka huru.
Chitipa Malawi. Yesu isite baba satura.
Yuko jioni ya leo, hata kama una dhambi nyingi, Yesu anaenda kukusamehe.
Ile chamabira chino. Na pa uwe ni mbili nyingi. Yesu ayapa kusatura.
Hata kama umekula nyama za watu, hata kama umeloga, Yesu ni Mungu wa msamaha.
Na puka ya inyama za watu. Na popo mkaroka. Uyesu wa chalo wa hobokero.
Tunakuja kutangaza msamaha wake.
Uyesu isa pakuleta.
Yuko hapa jioni ya leo.
Isite pa hobokero chamabira chino.
Hata kama una magonjwa,
Na puka ni mpina. Ibite upamutende.
ameiba amani yako, ameiba furaha yako.
Ibitumutende. Ibitulusekero.
Kazi ya shetani ni uchonganishi.
Impamvu za Satana zyalondwa kama mukozi.
Wewe kwa asili ni mzuri,
Wewe iwe kukwako abona kumubira abona kati kufa.
shetani ndio mbaya wetu.
Wewe Satana yo mubibi witu.
Usimfuate shetani, kimbilia Yesu jioni ya leo, kimbilia Yesu jioni ya leo.
Utakachemuka kwa Satana. Wewe chimiriro Yesu chamabira chino. Chimiriro kwa Yesu chamabira chino.
Sikiliza, yule mwanamke alikuwa anaabudu ndani ya nyumba ya Mungu
Ikisu mukoro yula. Akawa kuputa mu nyumba ya Chana.
miaka 18.
Amaka 18.
Inawezekana unaabudu, unasali, lakini una matatizo.
Singawambu kuti kuputa lero lilitamyo.
Nisikilize jioni ya leo, unaweza ukawa unasali, unatoa sadaka, lakini una matatizo kama yule mwanamke miaka 18, lakini akawa anaabudu sawa sawa na wewe.
Nifisi chamabira chino. Ungamu kuputa kupereka ni lero lilitamyo. Gatumuka popa kala kuputa. Vyendebura niwe.
Inawezekana unasali na kuabudu, lakini una matatizo.
Singawambu kutukuyanga kuputa. Lero lilitamyo.
Yesu anakuja kukuokoa.
Yesu paku.
Yesu anakuja kukuponya.
Yesu paku.
Yuko hapa.
Alipano. Alipano.
Usikate tamaa,
We utakaluzu moyo.
kwa sababu ndio ninaanza leo, usiku wa leo, na mashetani na mapepo utaenda kufunguliwa jioni ya leo.
We patiku pasa. Nipe na ila lino hapa kusakuka.
Yesu akishuka mahali popote, hakuna ugonjwa wala pepo utakaosalia.
Pari Yesu ita pamalo Pataliko ipepo olimpina bisani.
Na yuko hapa jioni ya leo.
Yo alipani lero.
Pale kwa miguu yako na kuomba, simama juu, simama juu mkutano mzima.
Kukulaba wimirire tuli. Imirira sakimirire. Kimirire.
Wakati watu wa praise wanaimba wimbo taratibu, wote njoo hapa madhabahuni, wote njoo madhabahuni, njoo madhabahuni wote, njoo hapa, sogea hapa, njoo hapa, njoo kule, njoo wote mliosimama kule, acha viti, acha viti, nataka nifanye maombi ukalale vizuri.
Baba president bimbe panapana. Shobosi sakuno. Shobosi sakuno zakusengere. Kumabuzo za uchara ruka kuombere chimo. Kurana kuputire uwanakiza.
Njoo, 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 njoo kule, njoo wote, njoo wote, acha vile viti, acha vile viti tafadhali.
Ikuputire uwanakiza. Sakuno mutakapaske. We zireke zatekizo.
Ninyi wote mliokaa huko njoo, njooni wote mliokaa nyuma, acha viti vilivyosogea hapo,
Kuronda tupute na mwezamwe bose zayo.
Aise za ukore
Sengerera sengerera.
njooni wote, njooni wote hapa hapa,
Za ukore ino nkonda
Kuronda ipute mumwe zakaribia.
mlioko huku nyuma kwenye viti, acheni viti, acheni viti, acheni viti kule, akina mama kule, nataka tufanye maombi.
Zapapipi sana. Saya. Mwe kama kura iko sengerera zakuno.
Wote mlioko kule, wote, ili ulale usingizi mzuri, ili unapoenda kulala ulale vizuri.
Mwe bose mwe muruko sapari chara ndawonde chimo papi. Kuronda putirira lili uwanakiza.
Hapa tumeleta habari za msamaha, habari za upendo,
Ipangu ya kuruhobokero. Zapapipi. Pipi pano.
tumeleta habari njema. Mlioko kule nyuma, tafadhali,
Tuiza mipangiri za mwe kisunduko za papipi.
mlioko kule tafadhali,
Mwe bose mwe muruko please za papipi.
Negative 4.
tafadhali. Hii ni wimbo la ukombozi.
Please za papipi.
Akina mama kule njoni,
Zamwe Igalira maso yako chara ronda bombe chibi chiswiyo papako.
Weka mkono kifuani.
Vika inyobe yako pa chest.
Funika macho yako.
Igalira maso yako bikero inyo inchito inyobe pa chest pa chara ronda kubombere chimo.
Funika macho, usiimbe chochote kwanza.
Hallelujah. Utakimbe tasi usipige kwanza kinanda.
Tulia tu vyombo, tulia tu vyombo. Nataka utulivu.
Fasa tuiviliro.
Nataka utulivu.
Kurondo fase buro.
Tulia tu vyombo.
Fasa sote viliro tasi.
Sikiliza.
Ifisya.
Mungu yuko hapa.
Uchara lipanapa.
Mungu yuko hapa.
Uchara lipanapa.
Ameona mateso yako.
Enyi ntamyo vyako.
Ili hayo mateso yatoke,
Koti ntamyo patu zifume.
ni lazima utubu dhambi na kumpokea Yesu.
Ubaye kuti urape imbibi zako umpokere Yesu.
Bila Yesu utateseka sana.
Kwamburu Yesu untutamiwe sana.
Kumpokea Yesu ni kukubali kutubu dhambi na kuokoka.
Ukumpokera Yesu ukura ukuti urape imbibi nukupokwa.
Na ndio maana mtumishi wa Mungu Bili ameamua kuandaa mkutano huu.
Tofuko mumbi wa charo pile adumu yukuti apangu komano runo.
Ameona huruma juu ya wananchi wa Chitipa hapa Malawi.
Abenyesya ichisomwe bantu mwe bapachitipa pa Malawi.
Na usiku wa leo umeamua kuacha nyumba yako kuja kwenye ibada hii.
Ni lero lino wareka ubusiku wareka nyumba yako rore wiza pamaro gano.
Sasa swala sio kuombewa.
So ikani teya kuti bakuputire buro.
Swala ni kutubu dhambi na kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi.
Ikani ya kurapa imbibi zako numpokere Yesu.
Kama uko hapa hujaokoka,
Na tulipano tapokizwe.
nataka leo uamue kutubu dhambi na kuokoka.
Kuraba ilero utumule imbibi zako nukupokwa.
Utubu dhambi na kuokoka.
Urape nukupokwa.
Nimesema hivi, Yesu amekuja kukuokoa.
Ninete kuti Yesu istapa kupoka.
Kesho nitazungumza kwa mapana na marefu.
Indabi kuzikunena nkani ukuchizya.
Na Yesu amekuja kukuponya.
Yesu istapa kupoka.
Ameponya, anakuja kuponya roho yako,
Yesu istapa kupoka umusimu wako na mumubiri wako n'umusimu wako.
mwili wako na nafsi yako. Wewe unayesema niko tayari kutubu dhambi,
We ukutina ndiletu kureka imbiri.
kuamua kuokoka jioni ya leo,
Kuronda kutumuru kupakwa ilero lino.
unayesema niko tayari,
We ukuti ndirete.
nataka uchukue hatua hii kwamba naamua kutubu, naamua kuokoka.
Kuronda usend step ino. Para wadumura pakurapa wadumuru kupoka ukupokwa.
Unayesema niko tayari, uniombee mhubiri, niko tayari kutubu.
Wewe kuti ndirete uputire muwamvi wa chana. Ndirete pakurapa.
Pale pale ulipo, naomba unyoshe mkono juu, alama ya kusema niko tayari kutubu.
Po urapo parurede pakurapa imika yo nyume yako.
Mkono wa kulia juu, wewe uliye tayari kutubu.
Inyobe iya ndiero imika kumwanya.
Nyosha tu, nyosha tu kwa nguvu.
Warafika yo nyobe mumwanya.
Unaamua kutubu, nyosha.
Wewe wadumuru kurapa.
Unaamua kutubu dhambi na kuokoka,
Wewe wadumuru kurapa ukuti upokwe.
nyosha mkono juu.
Warafika nyobe yako mwanya.
Hilo tendo la kunyosha mkono,
Iwe pakunyamusika yo nyobiyo.
unasema mimi sasa shetani basi.
Iwe koti kune kutine satani ne kwamala.
Unasema mimi shetani basi,
Koti kuti satani ne twamarana.
naamua kumshika Yesu.
Nadumura pakumusendi Yesu, pakumulemu Yesu.
Sasa mkono mmoja wa kushoto weka kifuani pako,
Inyobi ya mongo ibika pa chesti. Iya ndiero yo imika.
sema maneno haya,
Konkezi amazwi gano.
sema Bwana Yesu.
Uti we mwene Yesu. Mwene Yesu. Kwiza pamaso yako. Kukuraba. Uhobokere. Ilero lino. Nadumura. Ukurapa. Imbibi zyosi. Yesu. Nenyichisa. Hobokera. Ilero lino. Kurondimena. Ukuti. Wingire moyo wane. Uhobokere. Imbibi zyosi. Ukwanda ilero. Indene mwana wako. Fufuta. Izina lyane. Mwibuku ilyafwa. Nukulemba izina lyane. Mwibuku lya bumi. Wasalipa Yesu. Pakumpoka. Amen.
Ukiwa umenyanyua mkono, funika macho yako, nataka nikuombee.
Mo imiki inyobe. Imiki inyobe yako kurana kuputire.
Nataka nikuombee ulinzi wa Mungu
Kurana kuputire umusigiriri gwa
ili Mungu akushike,
Kodi chara awe nuwe akukore.
na tutakuwa na mafundisho hapa.
Sona kwali kuifimanyisyo pano.
Mchungaji atatoa
Mubombere.
We, funika macho yako.
Kupikira miso.
Nataka nikuombee.
Kulanda kuputire.
Baba, katika jina la Yesu,
Tata mwishina la Yesu.
nasimama kinyume
Kwimirira kwimikana
na mamlaka za dhambi ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu.
nipepo za mbili sasa ni mu bantu bano mwishina la Yesu.
Shetani, achilie watu hawa.
Satana, lekeza abantu bano.
Kiu ya dhambi naivunja juu yao, kiu ya dhambi naibomoa juu yao, kila roho ya kuzimu, kila roho ya kuzimu, achilia watu hawa, toka ndani ya watu hawa, toka, toka juu ya dhambi, toka juu ya dhambi, toka mizimu, toka mizimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia mioyo yao, achilia roho zao, wawe wazima kuanzia sasa.
Inyota ya mbili kuinanga papabo. Ipepo ya mbili kuipamala papabo. Ipepo ya kubusimu. Ipepo ya kubusimu. Lekeza abantu bano. Sama. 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 Wanyaka sama. Wanyaka mwempia. Sama. Mwishina la Yesu. Mwishina la Yesu. Basatule. Lekeza moyo wao. Satuka mwishina la Yesu.
Roho Mtakatifu,
Mubebo mwikemo.
waguse sasa na ondoa kiu ya dhambi juu yao
Ubaparamase. Kufumya inyota ya bibi papa.
katika jina la Yesu.
Mwishina la Yesu.
Pokea.
Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilia Yesu.
Mukwezi musekere Yesu koma manja kwa Yesu.
Hayo watoto, rudi nyuma kidogo.
Abana nyokera panali misinga.
Watoto rudi, usiondoke, usiondoke, simama.
Munitabe imo mwize kuntasi.
Una magonjwa yote anakusema, acha hapo hapo, acha hapo. Acha tu hapo.
Mwe bana mwe panapo. Pina oruli nitabe mo waya kuvipatala.
Umeenda hospitali bado ugonjwa unakusumbua.
Lori ni pina yo ikutamya.
Njoo mbele tuombe kwa ajili yako.
Sakuno parunitamya imo yura luchara bombe.
Mungu ataenda kukuponya.
Parura luchara abombe simo zapata.
Usiogope, njoo tuombe.
Utakanyire zakutasi.
Una magonjwa yote au una shida yoyote?
Uri ni mpina yesira uri nitamya imo.
Njoo hapa mbele.
Zapata zipata. Erera mwe muri nitamya imo chara ibombe mswe.
Una tatizo lolote?
Yosi yotamya uri nayo.
Unasumbuliwa?
Ora aimo chochi kutamya.
Wakati watu wa praise wanaendelea, tunaenda kuomba.
Lo ala na pano twapa kuputa.
Nyanyua mikono juu.
Imikinyo mu mwanya twapa abaputira.
Funika macho yako, mimi ndio kuja mbele.
Igalira masoa kuchara ibombe chiswiwo.
Kaa kwenye mstari. Kama unaumwa na teso lolote, kuanzia leo ugonjwa mwisho.
Zapata zipata. Parunitami yosira. Ukwanda ile nitami ikusa.
Funika macho yako, sema maneno haya.
Igalira misono kukonkeza amazwi gano.
Sema maneno haya.
Kukonkeza amazwi gano.
Wewe ugonjwa
We mpina uwe.
ulioko kwenye mwili huu,
We uri mu mubiri muno.
toka kwenye mwili huu
Twafuma mu mubiri wane.
kwa jina la Yesu.
Mwizina la Yesu.
Magonjwa yote ondoka kwenye mwili huu kwa jina la Yesu.
Impina yosi. Sama mu mubiri wane. Mwizina la Yesu.
Magonjwa sugu yanayonitesa ondoka ndani ya mwili huu katika jina la Yesu.
Mwe mpina mwe. Mwe mukunyasa. Sama mu mubiri wane. Mwizina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya funika.
Na pawaputira.
Funika macho. Baba, katika jina la Yesu nasimama kinyume na mamlaka zote za kuzimu, mashetani, majini, mapepo.
Igalira amiso. Please kwimirira. Ipepo sosi za kubusimu. Mwepepo majini.
Haya, uliyekaa roho za mizimu, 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 navunja
Mwepepo majini. Mwemikanga ino. Mwepepo majini. Mwepepo majini. Kunakanya.
maagano yote.
Amapangano ose.
Hebu mshikie mtoto,
Amapangano ose.
mtoe mtoto, aje mtoe mtoto mmoja.
Toka. Fumi mwana musatulu mwana.
Kwa jina la Yesu,
Mwizina Yesu.
achia pepo, achia haya pepo, haya, achia, achia, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus.
Mulekeze. Mwepepuwe. Mulekeze. Sama. Sama.
Spirit of death out, spirit of death out, spirit of death out, out, spirit of death out.
Sama. Mwambili wa sama. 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 Sama mwepepuwe.
Haya, roho
Spirit of death. Toka.
haya, roho ya mizimu, roho ya mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo.
Toka. Toka. Toka.
Haya, ondoka ndio wewe pepo, umekaa
Sama. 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 Sama.
Vizuri.
Hebu tuhakikishe Bwana.
Turole tusimikire.
Hebu inama, piga picha wapi?
Tweni na matuenye para kwiyenya wapo.
Hebu inama, piga picha wapi?
Tweni na makuti para wako.
Inama, down, inama, twende chini.
Wororoka, wororoka. Ika.
Haya, inuka juu.
Imirira sona.
Twende chini.
Inyongoroka ika.
Inuka juu.
Imika imirira.
Je, unauma?
Ubiniti. Anasikia kumamuna wape banawa. Papa kidogo.
Haya, mwisho kuanzia leo. Kwa jina la Yesu Kristo kuanzia leo.
Mwisho Yesu.
Mwisho kuanzia leo.
Bumaliro.
Mwisho kuanzia leo.
Upere.
Out in the name of Jesus.
Sama mwisho.
Out in the name of Jesus.
Mwisho.
Mwisho kuanzia leo.
Ile bumaliro.
Mwisho kuanzia leo.
Bumaliro kwanire.
Mwisho kuanzia leo.
Ukwanire bumaliro.
Kwa jina la Yesu. Uwe huru. Amen.
Upore. Mwisho Yesu. Amen.
Shangilia Yesu.
Tumukomere cyane manja.
Shangilia Yesu.
Tumukomere iprograma kiza.
Watu wenye mashetani walioshindikana, wagonjwa walete hapa.
Bose satana bapinite.
Walete hapa, tutawahudumia.
Mubarete pano tuyubaputira bose bamuli nitamyo.
Na ukumbuke saa 4 mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gloria atakuwa na watoto hapa.
Shanu kumbuka kuti mumatene wamvacharo Gloria aya pakwimirira.
Atakuwepo hapa.
Aikuba pano.
Nimwache mchungaji aendelee na matangazo.
Leke endeke pasta anene vyo viliko. Haleluya. Twifwa kale indege